Toka mwaka 1957. Hiyo ni miaka ya kustaafu nafikiri. Lakini imeestablish ofisi Dar es Salaam mwaka 1987, miaka kama 32 hivi iliyopita. Na lengo kubwa sisi ni katika mkakati mzima wa kuboresha afya ya jamii hasa kwa Waafrika na hususan wa Tanzania, kwa sisi tulioko hapa Tanzania, kwa kushirikiana na serikali na wadau na wafadhili pamoja na jamii. Nataka kusisitiza pamoja na jamii kwa sababu ndiko ambako Amref tunafanya kazi katika miradi yetu mingi. Zaidi sana ni kuimarisha mifumo ya afya. Vision yetu ni kuleta mabadiliko ya kudumu katika Afrika. Tuseme sisi Amref tukifanya shughuli yoyote tunakuwa kama catalyst. Ndio maana umeona tunakaa kwa muda fulani, mradi unaisha. Lengo ni kwa ajili ya ule mradi tunaweka kama chachu tu, lakini kwa kweli si mradi wa Amref wala si mradi wa mfadhili, ni kwa ajili wale wanufaika na uongozi ulioko katika eneo hilo, kwa maana ya Tanga sasa na vitongoji vyake. Kwa nichukue nafasi hii kushukuru sana serikali ya Marekani through CDC and other funding agencies. We are privileged as Amref to be the one carrying the responsibility and accountability katika mradi huu. Mr. Cole, I think we want you to deliver this message to the director that we really appreciate the trust that you put on us. And we put our promise that we're going to work to make sure that we meet the target, not only that, but also to ensure sustainable approaches are adopted. And tutakuwa hapa katika kwa miaka 5, lakini mradi ni kwa ajili ya mradi tu. Tunatambua juhudi ambazo zimekuwepo zikifanywa na wadau mbalimbali, na sisi tuko tu katika kuongeza juhudi hizo. Kwa hiyo napenda kushukuru pia serikali ya Tanzania kupitia wizara zake, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na TAMISEMI na uongozi mzima wa mkoa wa Tanga kwa ajili ya ushirikiano tunaopata. Na nitumie nafasi hii kusema kwa wakati najipanga kuja huku, ilitokea tu tumewasiliana na waziri wa afya ambaye nafikiri mnamjua na amebeba Tanga na ametuma salamu zake na amesema amefurahi sana kusikia kwamba mradi huu unaendelea. Nifikiri mngepiga makofi. Niseme sisi kama Amref tuna miradi mingine zaidi ya huu, na amesema Dr. Edwin kuna mradi ambao tunatumia mfuko wa fedha wa dunia kwa maana ya Global Fund kupitia THPS na Benjamin Mkapa katika wilaya mbalimbali ikiwepo Handeni na Kilindi, na tuna miradi mingine kupitia wafadhili wa Holland na Uingereza na Jerumani katika masuala ya afya ya uzazi na pia usafi wa mazingira na maji. Kwa hiyo sio wageni sana katika mkoa huu, tumekuwepo hata katika miradi mingine ya kuleta wataalamu wa tiba kwa maana ya clinical outreach programs, na katika mikoa mingine iliyoko Tanzania tuna miradi zaidi ya hii. Tuna miradi inayoelekeza masuala ya afya ya uzazi na masuala ya environmental health, water hygiene and sanitation, lakini pia masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo tuna miradi kadhaa katika nchi ya Tanzania, na niseme kwa wastani kwa mwaka tunaweza tukafikia watu wasiopungua milioni 5 mpaka 6 kwa direct, acha wale ambao unawafikia indirectly. Kwa hiyo tumekuwepo kwa muda na tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kokote tunapoingia, tunapata ushirikiano madhubuti. Nichukue nafasi hii kusema kwamba katika mradi huu kama alivyokwisha kutangulia kusema wenzangu, hatufanyi sisi wenyewe kama Amref, na ni kwa kipekee kabisa niwashukuru viongozi wa mashirika UMB, ICAP, TCDC na wengine ambao kwa juhudi tumejitahidi katika kuanzisha mradi huu kama mlivyosikia tulivyoanza mwezi wa 10. Na pia niwashukuru staff wa Amref walioko katika mkoa huu na hata walioko Dar es Salaam wakiongozwa na Dr. Edwin na Aisa na wengine ambao watoka katika makao makuu ya ofisi ya ile 90 90 93 za mwaka 2020, lakini pia kueliminate ukimwi ifikapo 2030. Na katika huu muda wa miezi 6 tu, hao waliowataja pamoja na watendakazi wa mkoa, hospitali na viongozi wote katika masuala yote ya kupambana na ukimwi wameweza kufikia wanaoishi na virusi vya ukimwi au kuwatambua 3,000.
129. Hiyo namba unaweza ukaisema kirahisi, lakini si ndogo. Ndani ya miezi 6 kufikia watu 3,000 ukaweka kwenye tiba, nafikiri ni namba nzuri sana, yani kwa maana kwamba tunataka kutokomeza maambukizi. Na waliokuwa wapya kabisa ni 3,396 ambao walianzishiwa dawa kipindi hicho hicho. Nafikiri hii namba ni nzuri, na nachosema ni kwamba tuendelee na spidi hii iweze kupata wengine zaidi. Na pia tumejifunza kwamba sasa hivi walioko katika tiba mpaka mwezi wa pili mwaka huu wako takriban 39,000. Hiyo pia sio namba ndogo, nafikiri katika juhudi nzima za kufubaza virusi vya ukimwi na pia katika kuendeleza harakati za kutokomeza maambukizi mapya. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuweza kuleta hizi namba ndani ya miezi 6 na kwamba juhudi hizi ziendelee. Tukumbuke pia tunahitaji kukandamiza masuala yote ya unyanyapaa na vile vile tuondoe kabisa maambukizi mapya. Nafikiri tunakumbuka zile 03 kwamba pasiwe na maambukizi mapya 0, na pia pasiwe na vifo ambavyo vinatokana eti kwa sababu ana ukimwi, lakini iwe basi ni natural death au magonjwa ambao wengi tunaweza tukapata whether una virusi au una virusi, nayo pia iwe 0. Lakini kikubwa kabisa ni unyanyapaa. Unyanyapaa unaathiri sana hata katika mtu kuendelea na tiba yake licha ile kupima na kujitambua. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawategemea sana katika harakati hizi katika kupambana na virusi vya ukimwi. Nafikiri takwimu zilizotangazwa hivi karibuni tumeona 90 ya kwanza ambao ni wale wanaoishi na virusi vya ukimwi kuweza kutambulika, bado tuko chini, tuko 60.9. Nafikiri tunatakiwa tuweze kuongeza juhudi hapo, lakini hata katika wanaofubazwa tumeambiwa ni 87 na hapo pia ni chini. Lakini ndugu zangu akina baba, nafikiri ndio tuna tatizo zaidi hapo, maanake hata wale wachache ambao walijitokeza kupimwa nao pia kufubaza virusi nao katika rate ya chini. Kwa hiyo angalau basi hata wanaojitokeza wafikie 90 basi. Basi nafikiri hapo namwachia mkuu wa mkoa, nafikiri unaweza ukaliongelea vizuri hilo ili tuweze kupata ushirikiano mzuri. Kwa hiyo niseme kwa kumalizia tu kwamba japokuwa ameongea msemaji aliyepita, tunasaidia ofisi yako mkuu wa mkoa katika kufanya kazi mbalimbali za kutembelea na kusaidia huduma za afya katika vituo na katika jamii au katika vituo ambavyo viko katika wilaya mbalimbali. Tunaiomba ofisi yako pamoja na ya RAS kuweka juhudi za makusudi kwamba sasa hii inaendelea kuwa ni kazi ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na viongozi wote, kwa sababu tunazungumzia vizazi ambavyo havina maambukizi, tunazungumzia Tanzania ya viwanda, tunataka watu wenye afya. Kwa mtu anaweza akaishi na virusi lakini awe na afya kufanya kazi. Nafikiri wito unaweza ukafanya kazi vizuri utakapotusaidia katika kusimamia utendaji kazi vituoni, kuhakikisha usimamizi katika kutarget wale ambao wana chance kubwa ya kupata virusi na hata kupata wenzi wao pamoja na wanaume kama nilivyosema, na hata wale wanaoanzishiwa waweze kuendelea kutumia, na ule uwezekano wa kupata dozi za kutosha miezi kadhaa ili mtu asiwe na hadha ya kufuata dawa mara kwa mara, na pia kufubaza virusi. Kwa kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, napenda kuhakikishia wewe pamoja na uongozi mzima ulioko hapa, viongozi toka wilaya mbalimbali na vituo vyote vya afya kwamba Amref tumejitoa, we are committed kufanya kazi na mkoa na Local Government Authority iliyoko mkoani na wadau wote walioko mkoani kwa ushirikiano katika kukandamiza maambukizi mapya na hata kupunguza viwango vinavyopimwa vya maambukizi katika mkoa wa Tanga. Nataka siku moja tu celebrate, tuseme Tanga imeondoka kwenye 5, tunazungumzia mwelekeo wa 0 kule. Kwa nafikiri inawezekana, ndugu mgeni rasmi, wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo niseme nashukuru kwa hilo, na zaidi sana nashukuru sana CDC kwa ajili ya kutupatia uwezekano huo wa kuwepo hapa na kuongea haya tunayoyaongea, na pia wadau wetu wote walioko mkoani. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha Mr. Cole. Welcome to the podium from CDC.